Kikao, hebu ketini kwanza na mtulie. Mimi nimewaletea mswada wa muhimu, naomba mtulie tuchambue. Na wauliza hivi, je,
Ni vizuri mtoto kuwa na kichwa ngumu mbele ya mzazi?
Hapana, twasema ni vibaya.
Ni halali kijana kutumwa na mzazi kisha akatae?
Hapana, twasema ni vibaya.
Basi
Mtoto ng'ang'ania kumuheshimu mzazi ili siku zako ziongezeke.
zako
Mtoto ng'ang'ania kumuheshimu mzazi ili siku zako ziongezeke.
zako
Mtoto yule anayeyakataa mawaidha hufunga masikio asisikie. Mwana anayekataa kusikia ya wazazi atakuwa gaidi kwa kila mtu. Na wauliza hivi, je,
Ni vizuri mtoto kuwa na kichwa ngumu mbele ya mzazi?
Hapana, twasema ni vibaya.
Ni halali kijana kutumwa na mzazi kisha akatae?
Hapana, twasema ni vibaya.
Basi
Mtoto ng'ang'ania kumuheshimu mzazi ili siku zako ziongezeke.
zako
Mtoto ng'ang'ania kumuheshimu mzazi ili siku zako ziongezeke.
zako
Tumboni mwa mama yako ulilelewa vizuri, mama kwa miezi 9 alisumbuka. Siku ulipozaliwa mama yako angekufa, na sasa hautaki kumsikia. Na wauliza hivi, je,
Ni vizuri mtoto kuwa na kichwa ngumu mbele ya mzazi?
Hapana, twasema ni vibaya.
Ni halali kijana kutumwa na mzazi kisha akatae?
Hapana, twasema ni vibaya.
Basi
Mtoto ng'ang'ania kumuheshimu mzazi ili siku zako ziongezeke.
zako
Mtoto ng'ang'ania kumuheshimu mzazi ili siku zako ziongezeke.
zako
Wazazi waling'ang'ana kukukinga na maradhi, wakakosa mavazi ili usome. Kazi umekwisha pata, pesa kwako sio shida, mbona umewatupa wazazi wako? Na wauliza hivi, je,
Ni vizuri mtoto kuwa na kichwa ngumu mbele ya mzazi?
Hapana, twasema ni vibaya.
Ni halali kijana kutumwa na mzazi kisha akatae?
Hapana, twasema ni vibaya.
Basi
Mtoto ng'ang'ania kumuheshimu mzazi ili siku zako ziongezeke.
zako
Mtoto ng'ang'ania kumuheshimu mzazi ili siku zako ziongezeke.
zako